Bwana, hapa ndipo timu ya taifa ya Kilimanjaro Stars ilipofikia kwenye hoteli ya Gillian. Lakini leo hii kumbuka, kuna mchezo kati ya Kilimanjaro Stars na Zanzibar Heroes. Mchezo huu unaowakutanisha ndugu. Leo nimekuja kuongea hapa na kapteni wa timu ya Kilimanjaro Stars Himid Mao, na ameniambia wana hamu ya kupata ushindi katika mchezo huu.
Sisi kama timu hadi sasa hivi tuko vizuri. Nafikiri leo tumefanya session ya mwisho na wachezaji wote waonekana wako na ari, wana hamu ya kucheza. Kwa naamini yote ataipata nafasi, ataenda kuwakilisha vyema na kuweza kupatia timu matokeo. Ya, naamini kila mchezaji ana mchango. Kwa mimi nilichonacho nitaofa kwa timu na wenzangu pia walichonacho wataofa kwa timu. Kwa hiyo naamini umoja wetu na kila strength ya kila mmoja ina umuhimu sana katika mchango wa kusaidia timu. Kwa naamini mimi kuwepo kwangu nikipata nafasi nitawakilisha vizuri, nitatoa kile nilichonacho kwa ajili ya kuipa timu yangu matokeo mazuri pia.
Zanzibar wana timu nzuri, labda wewe unaichukuliaje hiyo?
Yeah, of course wana timu nzuri na sisi pia tuna timu nzuri. Na mechi ya Zanzibar siku zote huwa sio mechi nyepesi. Kwa haipo tu kwenye ile labda mbinu na uwezo, pia hata ile saa ingine moyo wa kujitolea ambaye atamzidi mwenzie anafanya vizuri. Kwa hiyo naamini inabidi tuende tukacheze zaidi ya mechi iliyopita ili tuweze kupata matokeo.
Ngoja niende kawaangalie wenzetu wa Zanzibar Heroes. Hii ni Clouds 360.
Ya, kwanza namshukuru Mungu, alafu namshukuru kocha Morocco kwa kunichagua kwa kuona mimi naweza, na hii ni nafasi kwangu kuona mimi kuonesha kiwango changu kama nilikuwa sipate nafasi ili nioneshe zaidi kama mimi naweza. Kesho kwanza utakuwa mchezo wa kuvutia kwa sababu kila mtu kesho kaamua kujitolea kwa kuonesha kiwango chake, kwa sababu mashindano makubwa unaweza ukacheza mechi moja au dakika kidogo tu ukapata timu ya nje nchi ya Kenya. Tuangalie kama tunacheza na bara tukawa tunakamia na sisi tunahitaji pointi ili tusonge mbele.
Lakini mchezo wa kesho ni utakuwa, yani sisi tunauhitaji, wao wanahitaji na sisi tunahitaji. Kwa hiyo sisi tunawaheshimu, lakini maamuzi dakika 90 ndio atatoa nani anastahili kuchukua pointi 3.
Unaweza
Hapa mtu yote ambaye atapotea ndo atafungwa, lakini sisi kama sisi tunawaahidi Wazanzibari kwamba kesho tutapambana na tupate ushindi, kwa sababu sisi lengo letu ni pointi 3 ili tuweze kusonga mbele kuingia hatua nusu finali.
ukiwa